Natamani kujua, tuna watoto, tuna familia. After yale yote yaliyotokea, sasa hivi kuna hali gani kati ya wewe na mzazi mwenzie?
Sina hali yoyote. Ninachokijua na wale watoto wangu mwenyewe na nina enjoy sana kuwalea wenyewe. Unanielewa? Na namshukuru Mungu kwa kila kitu kwa sababu ni wakati wangu sahihi. Ila hakuna chochote kuhusu hao wanaume ambao tunazaa nao. Wengine ni sehemu tu ambazo Mungu anatupitisha.
Umewahi kupokea pongezi kutoka kwake kutokana na unavyofanya vizuri sasa hivi? Hata message kwamba hongera sana, sasa hivi naona unazidi kufanya vizuri zaidi.
Wewe yani kama wewe uliwahi kunikondesha nikiwa kwenye ndoa, nikinenepa unaweza kunisifia?
Okay. Chanuo, umesema kwamba watoto wako unawalea wenyewe. Hii inanipa tafakuri kubwa sana. Kwa hiyo unamaanisha mzee mkubwa, baba mzazi mwenzako, hachangii chochote kuhusu
Yes. Yes.
hujawaza pengine kusuluhisha au kwenda kumuuliza, ushawahi kumuuliza kwa nini haufanyi?
Nimuulize nini? Tukiwa tunafanya mpaka tupate watoto, ina maana tunakuwa tunakubaliana, si ndio? Kama mtu haelewi kuhusu watoto wake, mimi naweza nikaelewa. Kikubwa na wale watoto wangu mwenyewe na nina furaha sana. Kwa kama mtu hawezi kulea watoto wangu, mimi nawapambania. Sio shida zangu, nishavuka huko.